Nafasi kumshukuru Mungu, lakini pia niwashukuru ndugu zetu wa jeshi la polisi, bila kuwasahau wanasheria wa serikali chini ya kiongozi wetu Halili Nuda, ambayo kwa kazi kubwa walioifanya ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana na waharibifu wote wa miundombinu ya manispaa yetu ya Moshi. Kama mnavyojua, last time nilitoa press kwa maana ya kuzungumza na waandishi wa habari ili kutoa taarifa ya baadhi ya watu wanahujumu uchumi, wanahujumu miundombinu ya manispaa ya Moshi, na nikatangaza donge nono ambao leo nimekabidhi shilingi milioni 1 kwa watoa taarifa wangu baada ya kukamilisha kazi hii ya watu 6 ambao wamefikishwa mahakamani, mahakama ya mkazi manispaa ya Moshi, kwenda kujibu tuhuma za uhujumu uchumi wa miundombinu ya manispaa ya Moshi. Lakini pia baada ya kuwashukuru wote viongozi mbalimbali wakiwemo jeshi la polisi pamoja na wanasheria wa serikali, nitoe wito na rai kwamba Watanzania wote wa manispaa ya Moshi wanapaswa kuheshimu sheria, wanapaswa kutunza miundombinu ya manispaa ya Moshi, lakini pia waamini kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa halali, amekuwa yuko macho muda wote kupambana na shida za wanyonge, amekuwa muda wote halali kuleta mambo mbalimbali ya kimaendeleo katika manispaa yetu. Lakini wako baadhi ya watu kwa nia ovu wameendelea kufanya hayo. Sisi kama serikali, sisi kama halmashauri tutahakikisha hatulali usiku na mchana kuwatafuta na kuwakamata wale wote kwa nia moja au nyingine wanataka kuhujumu miundombinu yetu, na sio ya barabara, isiyo ya afya, isiyo yote ile. Tunapaswa kuheshimu miundombinu yetu, kwani hii ndio inatusaidia katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo katika manispaa ya Moshi. Niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kutangaza habari hiyo mpaka watu wakaona kuleta taarifa hiyo, na niseme tu tuendelee kushirikiana kupambana vita dhidi ya mafisadi, vita dhidi ya hujumu uchumi, vita mbalimbali ambazo zinaweza kupunguza heshima ya nchi yetu na manispaa yetu. Tuendelee kushirikiana kuchapa kazi. Naamini mahakama itatenda haki kuhakikisha kwamba hawa watu wanatiwa hatiani ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye nia ovu ya kuharibu miundombinu, ya kusababishia hasara serikali. Na ninaamini vyombo hivi, serikali ya awamu ya 5 chini ya mahakama hii itakwenda kutenda haki na watu watatiwa hatiani ili iwe fundisho kwa watu wote wenye nia ovu ya kuhujumu miundombinu ya nchi.